Ndio hivyo, tuko kwenye msiba wa mama, marafiki na ndugu wamekuja hapa kutupa hali, tunashukuru, tuko strong. Ndio hicho naweza kusema kwa sasa hivi, lakini
Wewe unaitwa nani?
mimi jina langu naitwa Colin, mtoto wa mama Ethel, yeah. Na hapa ndio nyumbani kwa mama, ndio hapa anapokaa Berea miaka mingi tu.
Je, shughuli za msiba zinaendeleaje au kuna mipango gani?
Mipango kama mama unaona ndo amefariki jana Jumamosi, leo Jumapili. Mipango bado inaendelea, lakini tutamsafirisha kumpeleka Dar es Salaam Tanzania. Bado hatujajua siku kwa uhakika, lakini kesho tutapata kujua. So
Labda msiba uko mtaa gani, maeneo gani? Labda uwataji address.
msiba uko hapa Berea, mtaa unaitwa Michelle Street 34 Michelle Street. Yeah.
Sawa, asante sana.
Okay, asante.
Kwa majina naitwa Ali Shauri, niko hapa kwenye msiba wa mama yetu.
Nataka aonyeshe kwamba ubavu wanao.
Basi mdogo wangu kashakuja hapa, huwa tutatunza.
Tunahuzunika sana kwa msiba uliotokea, kwa
Akose nesi.
Salama
sababu
bwana, unasemaje?
mama, msiba huu unatuhusu watu wote wa Tanzania, ni msiba mkubwa.
Jambo bwana. Salama upo ndugu yangu.
Ilikuwa ni mtu ambaye anatusaidia sana kwenye mambo yetu madogo madogo hivi, unaona bwana. Sasa na leo hatunaye, ndio kama hivyo. Sema kikubwa ni kumwombea dua huku anapokwenda, lakini tumepata msiba mkubwa sana kutokana kwamba Collins vile vile ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, na mama vile vile ni mama yetu. Sasa hata sijui nisemeje bwana, labda muulize hapa ndugu yangu karibu, lakini mimi kwangu mimi imenipain sana. So sad.
Mimi kwa majina naitwa Stanley Luanda, mkazi wa hapa Johannesburg. Tupo kwenye msiba wa mama yetu hapa maeneo ya Berea. Kikubwa mama tutamkumbuka kwa mema yake, haya mambo ambayo alikuwa akitufanyia. Mimi nakumbuka mwaka 2018 familia yangu walikuwa wanataka kwenda Tanzania, alafu tumeshanunua ticket, kesho safari, leo amepoteza passport. Mke wangu alipolwa kipochi chake Uville pale, passport zikapotea. Lakini mama kipindi kile nakumbuka, alafu ndio siku ambayo mama Koku alikuwa anakwenda kustaafu, ndio siku ambayo amestaafu mama Koku, ilikuwa siku ya Ijumaa nafikiri, ndio siku yake ya mwisho kazini. Walinisaidia sana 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 kupata karatasi ili familia waweze kusafiri. Na mimi mwenyewe nakumbuka 2020 kipindi cha lockdown nahangaika kwenda nyumbani, mama alinisaidia sana nikapata karatasi. Kwa kweli tutamkumbuka kwa mengi, tutamkumbuka kwa mengi mama yetu. Ametulea. Wakati mwingine hata tulikuwa tukienda tuna apply karatasi anatuletea mpaka nyumbani. Nyie Wajobegi nendeni nitakuja nazo karatasi zenu bwana. Kweli alikuwa anatuletea, sio ile ilikuwa sio mambo ya kawaida, ni utu. Ni utu. Kwa hivyo ndio, lakini Mwenyezi Mungu unajua sawa sawa na maandiko yanavyosema, Mungu ndio mtoaji na yeye ndio anachukua. Basi wakati umefika, tunda lilikisha kuwa limekomaa, wakati wa kuvunwa limefika, basi wakati wake umefika. Tunamshukuru Mungu kwa yote.
Kwa majina naitwa Martin Edward Mwalubwelo na tuko hapa msibani kwa dada yetu mpendwa, mama yetu mpendwa, wengine anamuita mama, wengine anamuita dada, lakini kwa kiukweli kabisa huyu ni mama yetu wote. Ni mama ambaye ametoa misaada mikubwa sana akiwa ofisini, akiwa nyumbani. Ni mtu ambaye hata ingekuwa ni usiku wa manane, una matatizo ya aina yoyote na yuko na solution ya hilo tatizo lako, atakwambia nitakusaidia. Na akisema nitakusaidia, ni kweli atakusaidia. Unaweza uka count on her kwamba kila alichokwambia atakusaidia, atakifanya alivyokisema. Hakuwa mtu wa maneno ya kuahidi alafu anafanya kitu kinyume na alichokuwa ameahidi. Ni mtu mkweli, mtu mwenye upendo, mtu mwenye msimamo, ila ukimkorofisha alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha na yeye upande wake wa pili kama mama kuonya watoto na kuwapa adhabu.
Tunamwombea Mungu amsaidie na amlaze mahali pema peponi, watoto wake na familia yake, na sisi wengine wote ambao tuko hapa South Africa. Kwa kweli tunamisi sana mama yetu na tunaomba Mungu amsaidie. Amen.
Jina langu Mwanaheri Madenge, kwa hapa South Africa nakaa Daveyton, nimetoka Masaki. Dada Ethel naweza nikasema ni dada yangu, naweza nikasema ni bibi yangu, kwa sababu dada yao, dada Sofia Simba mumewe alikuwa ni mjomba wa babangu mzee Madenge, kwa hiyo mimi ni babu, kwa hiyo wenyewe ni kama bibi kwangu. Lakini uhusiano wetu ni ulikuwa mzuri sana sana, kanisaidia sana katika shida na raha, alikuwa na mimi. Hakuna ninachoweza kusema kwamba kuna kitu ambacho kingine kibaya naweza kukiongea, hakuna. Mahusiano yetu yalikuwa mazuri sana sana. Nimeshtuka sana jana waliponipigia simu, siamini mpaka nilipofika hapa leo hii kwamba kweli hayupo. Sikuamini kabisa, kwa sababu uchungu huu uliokuwepo sijui utaisha lini, na tumepotelewa sana sana, kwa sababu hakuna sehemu ambayo alikuwa hayupo katika misaada, katusaidia kwa kila kitu. Tunasikia uchungu hata hatujui tutaanzia wapi. Alikuwa ni dada yetu, ni mama yetu hapa sisi. Uchungu mkubwa sana huu, tumepotelewa kwa kweli. Sina cha kusema, sina cha kusema kabisa.
Unamtakia nini?
Sana. Namtakia huko anapo, wanafikiri atakuwa amepumzika kwa amani. Mungu amjalie, ampe baraka zote, na sisi tunamuishia baraka zote huko alikofika. Mungu amtolee mizigo yote ilikuwa hapa ya duniani, na ule uchungu aliokuwa anausikia, alikuwa anausikia yeye mwenyewe, sisi tulikuwa tusikia hayo maumivu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa, Mwenyezi Mungu kachukua. Mungu amjalie aende salama peponi.
Mimi naitwa Rehema Kaunda, ni mgeni, nimekuja nyumbani kwa Joyce Shabani ambaye ni dada yangu. Na nilipofika nimekuta amestushwa sana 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 na msiba wa dada Ethel. Kwa hivyo nimekuja kumsindikiza dada yangu kwenye msiba wa rafiki yake, mtu wake wa karibu, na mimi pia namuombea Mungu amlaze pema. Asante.
Kwa jina naitwa Mohamed Hassan Mresi. Ni mzaliwa wa Kondoa, na alhamdulillah nashukuru nipo South Africa hapa kwa muda mrefu, lakini kwa marehemu mimi ni kama shangazi yangu, na kwa wengine pia ni mama yao, ni dada yao. Kifo chake kwa kweli kimetugusa, kimemgusa kila Mtanzania ambaye anaishi South Africa na wasiokuwa South Africa, kwa sababu kwa watu ambao wanamtambua na tumeshirikiana kwa mambo mengi, ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa watu ambao tunaishi South Africa. Kwa kweli mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana. Kuna mambo ambayo kwamba alikuwa anatusaidia ambayo kwamba tunapaswa labda masuala ya document tuende Tanzania, lakini yeye alisimamia na tukawa tunafanikishwa tukiwa ndani ya South Africa. Mchango wake ni mkubwa sana, na kwa upande wangu mimi imenigusa, na hata kuelezea pia inakuwa ni hauwezi kuyamaliza mazuri aliyoyafanya kwa upande wa Tanzania ambao tunaoishi South Africa. Hatuwezi kuyamaliza kuyaelezea, isipokuwa tu kikubwa zaidi ni kumuombea Mungu ailaze roho yake mahali pema na safari yake iwe nzuri zaidi na iwe nyepesi zaidi. Hilo ndo kubwa zaidi, ila tumepata pigo ni kubwa, halitosahaulika, halitosahaulika. Kwa kipindi hichi tunamwombea tu dua na Mungu amfikishe mahali pema na tufanikishwe kuufikisha mwili huku unakoenda. Nashukuru sana na naomba tu tuna ushirikiano kama huu. Kwa hiyo mkusanyiko huu tumekusanyika ni kwa sababu yake. Bila upendo tusingekuwepo hapa, lakini upendo wake yeye na ushirikiano ndio umesababisha sisi tumekusanyika hapa. Tangu jana tuko hapa na leo pia, na shughuli zinaendelea mpaka Shughuli za kusafirisha mwili zitakapokamilika. Kwa hiyo nashukuruni sana, na ni majonzi makubwa kwa Watanzania wote, sio watu wa ubalozi tu ambao ni wafanyakazi wenzio, kwa Watanzania wote ambao tu majonzi makubwa. Kikubwa tu na subira, Mungu atufanyie wepesi kwa hilo inshallah.